Na nalizungumza hili pia, kuna lengo kwa wale ambao ni wafanyabiashara mmo humu ndani na wenye kumiliki wowote, hata wenye majumba, walimao ambao ni wakulima wamo humu ndani, wote hawa wanawazungumza kwamba zaka ina malengo. Hata wale wachimba madini kama wamo, lakini hata wale wa hamadi bakhti nasibu, wale wa kuokota bingo, kuna zakatul mawashi, zaka ya wanyama, zakatul an'am, wanyama hoa. Kuna zakatu thimar, zaka ya matunda. Kuna zakatu an-naqdaini, zaka ya fedha na dhahabu, fedha na dhahabu. Ala, kuna zakatu tijara, zaka ya biashara. Kuna zakatu ziraa, zaka ya malimo. Allah anasema waatu haqqahu yawma hasadi, chukueni haki yake wakati wa mavuno. Lakini kuna zakatu rikaz, zaka za mali ya wajinga. Kuna watu wanazika, alafu wajanja wanakwenda wanachimba, wakizipata hizo zina zaka. Kwa hiyo lengo la zaka nini sasa, baada ya kuwa mmejua zaka, kwa maana ya kutaja anwau zakat, aina mbalimbali za zaka, lengo Allah amelisema ndani ya Qur'an, khudh min amwalihim sadaqa, chukua kunako mali yao zaka, sadaka. Lengo la kwanza tutahiruhum, utawasafisha. Lengo la kwanza atatuhir, mali yako inasafishwa, mali yako inapata baraka, hauna waka. Unaweza ukaona unaenda wewe na hutoi zaka, ukahisi kwamba una mafanikio na mambo ni mazuri kwako, lakini wewe una taabu, kwa sababu unakula haki za watu. Ndio pale unamkuta mfanya biashara kila siku ana shida, kila mali ikiongezeka shida zinaongezeka. Waka sio shida tu kwamba hali au halali au haendeshi gari pamoja na gari yake, lakini ni bora anatembea kwa miguu au anatembelea baskeli. Ana raha, anakula, anashiba, analala pakacha pakafika subhi. Manake maneno ya Kiarabu yana habari kubwa. Pakacha ni lile la kubebea kule, watu wa pwani wanabebea nazi, lakini pakacha vile vile pakacha palikucha. Sasa huyu ambaye hatoi zaka, usingizi haupiti, mchana kutwa na waka, shida haziishi, kila ikiingia shida inaongezeka, kwa sababu mali haisafishwi. Watuzakihim biha, na uwatakase. Anaamba Mtume Muhammad, uwatakase. Ukishukua zile zaka alafu uwatakase, tazkiyatu nafsi, nafsi inakuwa maridhawa, yaani unakuwa ni mtu hata watu wanashindwa kukuelezea. Kuna ndugu yetu mmoja tumtaja kwa kheri, yuko pale Zanzibari, anaitwa Bopar. Alikwenda juzi Pemba mwezi wa Ramadhani huu kwenda kugawa zaka, ni mabilioni, rada bilioni nzima akaipeleka kwenda kuigawa. Kabeba michele, kabeba masukari, mafuta, yani Pemba ile takriban sijui kama imebakia, mtu anakwenda kugawa. Sasa majuzi wakati anahojiwa anasema kama wafanyabiashara tungeliweza kujua eneo hili tukafanya ipasavyo, tukawa wa kweli katika mahesabu, basi hata kama utakuweko umaskini, lakini kwa kiwango kidogo sana. 70% anasema umaskini katika nchi hii Tanzania kwa ujumla ungelikuwa hakuna. Lakini watu hawatoi. Lakini akajisifu akasema mimi naijua zaka kwa hesabu zake, kwa sababu marafiki zangu wote ni mashekhe, mashekhe wote marafiki zangu. Lakini leo wenye mali baadhi yetu au wengi, shekhe hawezi kusogezwa pale.
Kwa sababu aonekana ni mtu wa mizinga, ni mtu ambaye ataleta pale kuombaomba, ni mtu atakuwa na vihabari habari vya kusema watu wakatengeneze tengeneze misikiti, mara sijui kuna madrasa, sijui kuna juzuu zimekwisha mahala, atamtia kero. Kwa hiyo hawezi kukubali kuwa naye. Maana shekhe mwenye kujitambua hawezi kukuacha, atakuongoza. Shekhe, tukifanya hili mambo yatakuwa mazuri na wewe pia utafanikiwa. Sasa hilo kwa baadhi ya matajiri si rafiki, neno hilo neno baya, huyo mtu anakuwa mbali. Ndugu zangu, hii ni zaka na yako mengi. Wasalli alaihim, alafu Mtume anaambia waombe dua, inna salataka sakanu lahum. Vile ukiomba dua ndio unawapa utulivu. Kwa hiyo wale mashehe na watu wasiojiweza mkawapa wakaja wakaomba dua, wenye mali mna raha, mnapata utulivu wa nafsi. Bila hivyo mtahangaika sana, zile si haki zenu. Wa atu min mali llahi alladhi atakum, toeni mali za Mwenyezi Mungu ambazo amekuwekezeni. Kwa kuwa sio jambo la mada, iko siku yake zaka, ilikuwa ni kuonyesha lengo kwamba kila ibada ina lengo. Basi nimalizie kwa ibada yetu tuliyomo ndani yake.